Harakati za familia moja kuwatafuta ndugu wawili wa Embu waliokuwa wametoweka zimeishia msibani leo baada ya miili yao kupatikana katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Embu. Inadaiwa vijana hao wa umri wa miaka 22 na 19 walitiwa mbaroni na polisi Jumapili kwa kosa la kukiuka kanuni za kafyu. Hata hivyo, familia yao inashuku kulikuwa na njama iliyotekelezwa kwani maiti zao zilipatikana kilomita 30 kutoka nyumbani, kero iliyopelekea maandamano mjini Kianjokoma.
Kwa muda wa saa 4, hii ndiyo ilikuwa hali mjini Kianjokoma, kaunti ya Embu. Wakazi wenye hamaki wakiandamana kulalamikia mauaji ya Benson Njeru wa miaka 22 na kakake Emmanuel Mutura wa miaka 19. Wawili hao ni wanafunzi wa chuo kikuu waliokuwa wamefika kijijini kwao Embu kwa likizo fupi, lakini sasa hawataweza kurejea chuoni kwani maisha yao yamekatizwa. Inadaiwa kwamba walitiwa mbaroni Jumapili kwa kosa la kukiuka kanuni za kafyu, ila keshoye hawakupatikana kwa simu.
Our first place to go was Manyatta Police Station, and upon inquiry, we did not get any report. We were told that there were no such people we arrested from Kianjokoma.
Lakini walipofika katika kituo cha polisi, wasiwasi iligeuka kuwa hofu zaidi.
When the parents came to Manyatta police station to ask, they were told nothing. When they went to Runyenjes, it is DCI Runyenjes who assisted them. He told them two bodies were collected, they can go and check at Embu mortuary.
Mama ya kaka hao hangestahimili msiba wa kufiwa na watoto wawili kwa mpigo. Familia sasa inadai haki ikizingatiwa kwamba kuna utata kuhusu maiti za Benson na Emmanuel kupatikana kilomita 30 kutoka kwao.
They were doing small business, and on the particular day, they were actually selling pig meat at home, and they earned money with themselves, over 10,000, the earning of the day. And even by the time we saw them in the mortuary, they had nothing in the pocket.
Polisi wanadai wawili hao walikata kamba baada ya kuruka kutoka kwa gari lao wakielekea kituo cha polisi, ila familia inasema hizo ni porojo tu.
Huwa tunachukua statement kama ni hao witness mahabusu ambaye tumerecord statement zao zote na inquiry file inafunguliwa.
Visa vya polisi kuwanyanyasa raia wakati wa kutekeleza amri ya kafyu vimeongezeka sana kipindi cha janga la COVID-19, ila mamlaka ya kutathmini utendakazi wa polisi IPOA inasema inachunguza kila kisa kwa umakinifu. Nayoma Sampao, NTV.